أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Mwalimu Mfaume Hamisi Nzogera. Napenda nikukaribishe katika neema ambayo imemfikia Muislamu mlangoni kwake. Ni neema gani hiyo? Wataka kujua? Naomba unifuatilie. Neema yenyewe ni nini? Neema yenyewe ni elimu ya Kiislamu kwa posta. Neema ya kujia hadi mlangoni upate kujua Uislamu wako kwa njia nyepesi kabisa, tena kwa lugha ya Kiswahili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi walladhina itamassaku shari'ati salihin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin, amma ba'd. Ndugu zangu, napenda kukaribisheni katika mafundisho ya dini ya Kiislamu kwa njia ya mtandao wa YouTube, mafundisho ambayo tutakuwa tukiyapata hatua kwa hatua na kwa mwongozo ambao nitakaoutoa au nitakaofafanua hivi punde. Ndugu zangu watazamaji, malengo ya darasa hizi au malengo ya mafunzo haya, kwa yule atakayefuatilia vizuri kwa mtiririko na akaanza mwanzo hadi mwisho, ni matarajio yetu kuwa ataweza kuwa na uwezo wa kueleza kwa usahihi mtazamo sahihi wa Uislamu juu ya elimu, mtazamo sahihi juu ya Uislamu juu ya dini, lengo la maisha ya mwanadamu, hadhi ya waumini katika jamii, dhima ya waumini walionayo katika jamii na kadha wa kadha. Lakini jambo la pili ambalo ni katika malengo ni akuwa muumini. Kwa mafunzo haya yamuwezeshe mwanadamu kuwa muumini wa kweli wa Kiislamu atakayeambatanisha imani yake ya Kiislamu na matendo yake ya maisha yake ya kila siku. Lengo la tatu ni kutekeleza vilivyo nguzo tano za Uislamu na kufikia malengo tarajiwa ya nguzo hizo. Lakini pia lengo la nne ni kusoma Qur'ani na hadithi sahihi kwa mazingatio na kuishi maisha yote ya kibinafsi na ya kijamii kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo la tano la mafunzo yetu ni kumwezesha yule atakayeshiriki katika mafunzo haya aweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyo katika kila kipengele cha maisha yake ya kibinafsi, ya kifamilia na ya kijamii. Lakini lengo la sita, aweze kubeba jukumu la kulingania Uislamu katika jamii. Lengo la saba ni mafundisho haya yamfanye au yamwezeshe kuwa mwalimu wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kuanzia ngazi ya madrasa, ngazi ya shule za awali, shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya ualimu, vyuo vikuu, na ikiwezekana apate maarifa yanayomwezesha kusimamia na kuendesha darasa za watu wazima katika maeneo mbalimbali. Na lengo la nane ni kumwezesha atakayefuatilia darasa hizi aweze kuwaandaa wanafunzi wa shule za sekondari, au kama ni mwanafunzi akiweza kufuatilia hizi mafundisho haya yamuwezeshe yeye kufanya mtihani wa taifa wa kidato cha nne. Lakini kwa wale watahiniwa binafsi watakuwa na uwezo pia wa kujiandaa kufanya mitihani ya somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kitaifa kama private candidate na kufanya vizuri. Haya ni malengo manane ya ujio wetu wa kukuleteni mafundisho haya ya somo ya mafundisho ya dini ya Kiislamu katika mfumo huu wa mtandao. Ili kufikia malengo ya mafunzo haya, ni wajibu wetu kukuletea mfululizo wa darasa kupitia juzuu 7 za maarifa ya Uislamu, darasa za watu wazima maarufu kama juzuu za elimu ya Kiislamu kwa Posta. Na juzuu hizo ni kwanza au juzuu ya kwanza inayoitwa lengo la maisha ya mwanadamu. Katika juzuu hii tutakuwa na takriban mada tano. Mada ya kwanza itakuwa ni mtazamo wa Uislamu juu ya elimu, mada ya pili mtazamo wa Uislamu juu ya dini, mada ya tatu imani ya Kiislamu na nguzo za imani, mada ya nne itakuwa lengo la maisha ya mwanadamu, na mada ya tano itakuwa ni hadhi na dhima ya waumini katika jamii. Juzuu hii ya pili inaitwa nguzo za Uislamu. Kwa sababu hiyo mada zake zitakuwa ni nguzo tano za Uislamu. Tutakuwa na nguzo ya kwanza ya shahada, nguzo ya pili kusimamisha swala, nguzo ya tatu kutoa zaka na sadaka, nguzo ya nne itakuwa kufunga somo ya mwezi wa Ramadhani, na nguzo ya tano itakwenda kuhiji Maka. Juzuu ya tatu itakuwa na mada zifuatazo. Mada ya kwanza itakuwa ni Qur'ani na majina yake, na juzuu yenyewe inaitwa Qur'ani na Sunna. Mada ya pili itakuwa ni lengo la Qur'ani. Mada ya tatu kushuka na kuhifadhiwa kwa Qur'ani. Mada ya nne itakuwa ni ithibati juu ya Qur'ani. Unathibitishaje kwamba Qur'ani si maneno yaliyotungwa na wanadamu, ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Kipengele hiki tutakuja kuona namna gani tunavyoweza kuthibitisha kwa hakika Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mada ya tano itakuwa ni namna ya kuiendea Qur'ani, namna ya kuitekeleza Qur'ani. Mada ya sita ni aya za Qur'ani zilizochaguliwa na mafunzo yatokanayo ambayo sisi tukijifunza tunaweza tukapata cha kutekeleza. Na mada ya saba itakuwa ni sunna na hadithi, na mwisho tutaona mada ya nane ambayo inaitwa mwenendo wa Muislamu. Juzuu ya nne inaitwa familia ya Kiislamu. Katika kitabu hiki itakuwa na mada takriban sita. Mada ya kwanza itakuwa ni ndoa ya Kiislamu, taratibu za kufunga ndoa ya Kiislamu zinakuwaje, walii wa ndoa ni nani, itakuwa kwenye haya tutaona kwenye mada ya kwanza. Mada ya pili itakuwa ni wajibu katika familia. Baba ana wajibu gani kwenye familia, mke ana wajibu gani kwenye familia, watoto wana wajibu gani kwenye familia na kadhalika. Mada ya tatu itakuwa ni talaka na eda. Mada ya nne itakuwa ni mirathi ya Kiislamu. Mada ya tano itakuwa ni kudhibiti uzazi, mpango wa uzazi katika misingi ya Uislamu. Uislamu unaelekeza vipi? Na mada ya mwisho ya mada ambayo ya sita itakuwa ni haki na hadhi ya mwanamke katika Uislamu. Uislamu unaeleza kuna misingi gani ya kumkomboa mwanamke ukilinganisha na harakati za dunia ya leo zinazosema zinamkomboa mwanamke. Juzu hii ya tano ina mada takriban tano kwa muktadha wa mtiririko wa darasa zetu hizi. Mada ya kwanza itakuwa ni misingi ya maadili, mada ya pili utamaduni wa Kiislamu, mada ya tatu itakuwa ni sharia katika Uislamu, na mada ya nne tutaona uchumi katika Uislamu. Biashara haramu ni zipi, biashara halali ni zipi, masala ya benki za Kiislamu tutayaona katika mada ya nne. Na mada ya tano itakuwa ni siasa na dola katika Uislamu. Katika juzu hii ya sita au kitabu hiki cha sita, mada ya kwanza itakuwa ni dhana juu ya historia. Nini maana ya historia? Mada ya pili itakuwa ni historia ya Uislamu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada ya tatu tutaiona historia ya Uislamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada ya nne ni uongozi wa dola ya Kiislamu wakati wa makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mada ya tano ambayo itahusiana na historia ya kuisha Uislamu wakati wa tabiina na tabi'i tabiina. Lakini baada ya hapo tutakwenda kwenye mada ya sita, tutaona vikundi mbalimbali vya kuisha Uislamu karne ya 21 AD. Juhudi gani zimefanywa kupitia vikundi mbalimbali vya kutumikia Uislamu. Na mada ya mwisho itakuwa ni historia ya kuisha Uislamu, historia ya kupigania Uislamu, historia ya kuendeleza Uislamu katika nchi yetu ya Tanzania. Juzuu ya saba inayoitwa kuhuisha Uislamu katika jamii. Takriban tutakuwa na mada kama tisa, na mada ya kwanza itakuwa ni haja ya kusimamisha uadilifu katika jamii. Kuna haja gani ya Uislamu kuwa ni dini yenye hadhi na heshima katika jamii? Tutaona katika mada hii ya kwanza. Mada ya pili itakuwa kuandaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafunzo tunayoyapata sisi katika zile kazi alizozifanya Mtume. Mada ya tatu itakuwa sifa za mwanaharakati wa Kiislamu. Ukibeba dhamana ya kufanya harakati za Kiislamu, wewe unatakiwa uwe na sifa zipi? Mada ya nne itakuwa ni sifa za kundi linalofanya kazi ya dawa.
Mada ya tano itakuwa mbinu za kulingania Uislamu katika jamii. Mada ya sita itakuwa ni mipango katika harakati za kupeleka mbele Uislamu. Na mada ya saba itakuwa ni uongozi bora katika harakati hizi za Kiislamu. Uongozi unatakiwa uwe na misingi gani? Na mada ya nane itakuwa mwongozo wa kujifunza kutekeleza kujua Uislamu kwa njia nyepesi. Ukitaka kujifunza Uislamu tutatumia mwongozo gani kwa njia rahisi? Na mada ya mwisho itakuwa mada yetu ya tisa itakuwa ni mbinu za kufundisha Uislamu kwa lengo la kumwandaa Muislamu, kwa lengo la kumwandaa muumini kuja kufikia ile hadhi yake ya ukhalifa katika hii ardhi. Ee Mola wetu, tupe uongofu tukao kwako na tutengenezee uongofu katika jambo letu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.